Maandamano mengine ya kuzima ari ya wabunge kujiongezea mishahara yao yalifanyika tena leo nje ya majengo ya bunge. Safari hii lakini hawakufika nguruwe, ila mabango tu yaliyoweka wazi kuchukizwa kwa Wakenya kuhusiana na kile wanachokitaja ni ulafi wa wabunge. Lakini huku maandamano hayo yakiendelea nje ya bunge, duru zinatuarifu kuwa tume ya mishahara SRC ilifanya mkutano katika makazi ya naibu wa rais William Ruto hapo jana na kuafikiana na wabunge kuhusu mishahara yao. Ali Manzu anaarifu.
Kwa mara ya pili, mashirika ya kijamii ya utetezi wa haki za kibinadamu waliandaa maandamano mengine kwa amani katikati mwa jiji la Nairobi ambayo walioanza katika bustani ya Uhuru mchana wa leo. Ni maandamano ambayo yaliyoleta pamoja wakuu wa mashirika hayo, huku wito wao wa kutoongezwa mishahara ya wabunge ukidhihirika kupitia ujumbe wa mabango.
Siasa zao za siasa uzi sindano za kushona na kufumua, siasa yake miale ya kumuumiza mwananchi mdogo. Sisi wa Kenya mnuka jasho, sisi wa Kenya mlala hoi, tuko na matatizo mengi kena kwamba wanataka watuumize, watuumize wao na mafamilia zao wazidi kupasuka kama vile matumbo yao ya makubwa, wazidi kwenda mbele mbele.
Na walipofika katika kiingilio kikuu cha wabunge, waandamanaji hao walipeana ujumbe wao, ingawa maafisa wa polisi walikataa kuupokea. Aidha, baadhi ya wabunge walipata wakati mgumu kuingia bungeni wakati waandamanaji hao walipotumia sanamu la nguruwe na damu ya mnyama ambayo waliimwaga nje na hata ndani ya bunge.
SRC agrees to add to increase their salary, then they will do it to all the public officers in this country, the police, the teachers, the doctors, and everybody. Do you think this country can afford such kind of budget?
Waandamanaji hao pia wamesema kwamba kamwe hawatoacha maandamano hayo ambayo haya yalikuwa ni ya pili, na sasa pia wanasema wanaazimia kuanza harakati zao za kwenda mahakamani ili kuhakikisha kwamba wabunge hawatojiongezea mishahara. Lakini huku maandamano hayo yakiendelea hii leo, hapo jana usiku, kamati inayoshughulikia maslahi ya wabunge PSC pamoja na tume ya mishahara SRC walikutana katika makazi rasmi ya naibu wa rais William Ruto huko Karen. Mkutano huo ulikubaliana mshahara wa wabunge utasalia 532,000 na ukatwe ushuru, huku akipokea mkopo wa kununua magari ya kima cha shilingi milioni 5. Aidha, wabunge watafaidi na marupurupu ya usafiri wa magari yao. Mkutano huo ulishinikizwa na Rais Uhuru Kenyatta kukwamua mkwamo wa mishahara ya wabunge. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.